Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa mahakama ya wilaya Mtwara imemhukumu kifungo cha maisha jela Asha Ismaili mwenye umri wa miaka 47 kwa kosa la shambulio la aibu baada ya kujihusisha kimapenzi na mvulana mwenye umri wa miaka 15 tu. Hukumu hiyo imetolewa Aprili 2, 2024 na hakimu mkazi mfawizi wa mahakama hiyo Lukasi, aliyesema mahakamani imethibitisha bila kuacha shaka kuwa mwanamke huyo alikuwa akijihusisha kimapenzi na mvulana huyo. Kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani na mashahidi wawili wa upande wa jamhuri, tukio hilo limetokea Februari 2023 katika mtaa wa Chuno katika wilaya ya manispaa ya Mtwara, ikimnadi anakoishi mwanamke huyo. Anakwambia akichambua ushahidi, hakimu amesema siku ya tukio mshtakiwa alimbaka mtoto huyo kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa mahakamani hapo kutoka kwa shahidi wawili. Mshtakiwa alikanusha shtaka hilo pamoja na maelezo ya mashahidi. Hata hivyo, mtoto huyo alikiri kushiriki kimapenzi na mwanamke huyo. Hakimu baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili aliukataa utetezi wa mshtakiwa na kueleza upande wa mashtaka umethibitisha shtaka hilo pasipo kuacha mashaka na kwa viwango vinavyokubalika kabisa. Baada ya kutiwa hatiani, hakimu alisema kwa kuwa kosa hilo linaangukia katika kifungu cha 156 mkwaju 1 na 2 cha sheria ya kanuni adhabu sura 16 kama ilivyofanyiwa marejesho ya mwaka 2022, adhabu ya kosa hilo ni kifungo cha maisha jela.